Moto umeanza kuwaka.
Ni kweli ndugu mtangazaji, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupa uhai, tunaendelea kuyaona yanayoendelea. Mechi ya 5 pointi 15. Sisi ambao tunaofuatilia mpira na tuliwaambia watu kwamba pressure wapunguze, mpira bado upo. Na niseme tu tuliwaambia, lakini vile vile tusiwalaumu kwa sababu nao wana haki ya kusema wanayoyasema, lakini muda mwingine wanaukosea mpira. Pointi 15 mechi 5, tuna uhakika wa ushindi 100%. Wachezaji ambao Simba safari hii tumesajili ni wa kiwango cha hali cha juu. Kocha tulionaye ni kocha bora, tuna haki ya kupata hayo matokeo. Yeah.
Ukiangalia Simba hii ile ambayo ilikuwa imeanza ligi ambavyo ilikuwa inasemwa na baadhi ya mashabiki lakini pia wadau wa soka kwamba Simba msimu huu hawana imani nayo, mpaka sasa hivi Laurent, ukiangalia vipi?
Sisi wakulima muda mwingine unapalilia, inapofika palizi nyingine unabidi uache majani na kile ulichopanda vikue pamoja, ili wakati wa kuvuna uvune yaliyo mavuno na yale majani yatachomwa ili kuyateketeza. Waliokuwa wanaongea mwanzo walikuwa na haki, lakini sisi tulikuwa tunajua mpira, tuliwaambia subiri wakati utafika. Kwa hali ilivyokuwa inaendelea, kwa sababu mpira sio kama tuseme kama kilimo, huwezi kupanda leo ukavuna leo. Mpira una njia zake. Ghafla huwezi tu kwa leo ukasema timu ichanganye, kwa sababu tuliwaambia kule Uturuki watu walienda kwa awamu, kocha hakuwepo. Kuna vitu vingi ambavyo vilisababisha hapo, wengine walikuwa majeruhi wamerudi. Kwa hiyo timu tulijua hata itachanganya, lakini kilichokuwa kizuri kwa sababu tulikuwa tunapata matokeo na mechi lazima iheshimiwe, kwa sababu kila mechi inakuja na mpango wake. Kila mechi na yule unayepambana naye kajiandaa. Kama umeandaliwa mechi kwa ajili ya kushinda unaweza ukasema hayo, lakini kama unaheshimu mpira huwezi kulaumu, kwa sababu kwenye mpira kila mechi inakuja na mpango wake, na yule unayecheza naye amejiandaa, anazihitaji pointi 3. Na kingine kwa Tanzania hii, Simba ndo bora, Simba ndo maisha mazuri, Simba ndo imetangaza mpira wa Tanzania, Simba ndo Afrika dunia wanaitambua. Mchezaji gani Tanzania hatamani kuchezea Simba? Kwa hata wale wachezaji wa timu zingine wanaambiwa na makocha yao, hii ndo nafasi, hii ndo finali. Ni kama ambavyo mwanao unamwambia mtihani wa mwisho uwe wa form 4 au form 6 kwamba hii ndo finali yako. Ukiweza unaweza ukatengeneza maisha, ukifeli unafeli leo. Kwa hata wachezaji wa timu zingine wanapokuja kucheza na Simba wanajua ndo finali yao. Nani hataki maisha mazuri? Nani hataki maisha mazuri ya kusafiri kwa ndege? Kuna watu wasafiri na basi, mwisho wa siku yameishiwa mafuta, si imeharibika, joto mtindo mmoja. Kuna vilabu bao vimekuja hapo. Mpaka kina Rastunyoni wameokoa maji maji hapo. Wamekaa wiki nzima guest vya kulipiwa hawana, nauli wamekwama, wanasaidiwa. Maisha hayo kila mtu hayapendi. Hakuna mtu anayependa umaskini. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba, hata hizi timu ambazo zinacheza na sisi wanaonyesha uwezo, tuwapongeze. Kila mtu anatamani maisha mazuri yaliyopo Simba. Kila mtu, ili upateje maisha mazuri Simba, lazima uonyeshe uwezo. Sawa, hata yule aliyetoka Simba akienda timu zingine, unaona kina Kokolanya, unaona kina Gadio Michael wanaendelea kuonyesha uwezo kwamba bado wanatamani pale walipoondoka. Maisha mikoani, maisha sehemu nyingine, hakuna ambaye atamani kuwa Simba. Kwa hiyo tunapoenda kucheza na timu mpinzani zinatuonyesha uwezo. Tuwapongeze wale, tusijilaumu sisi. Uwezo tulionao watu wanatamani kuwa pale. Lakini watu wanashindwa kuelewa, wanataka kila siku ucheze. Mpira sio mchezo wa kucheza na watoto sebuleni. Watoto wako unaweza kuambia sasa hivi toka, nataka kulala, wakakusikiliza. Lakini mpira ni 11 kwa 11. Kwa hiyo tuheshimu mchezo wa mpira. Yeah.
Mmoja kati ya mashabiki ambao walikuwa wa kwanza kumtetea Robertinho kipindi wakati wengi hawaelewi anafanya kitu gani, Laurent, nilizungumza na wewe kwa unamtetea sana. Sasa una kitu gani cha kuambia wale ambao walikuwa wanakosoa katika hichi ulichokiona katika mechi 5?
Mimi cha kuambia tu nasema waendelee, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Kama wao walichagua kumshambulia Robertinho, waendelee. Mimi toka mwanzo niliwaambia viongozi tumewaamini na huyu kocha tumemsajili ni kocha bora. Na niliendelea kuambia watu kwamba wanachomkosea Robertinho kwa sababu wanashindwa kuheshimu mpira. Nikamwambia ni kocha bora, na kuna wengine waliamua kutukana, lakini ndo soka lilivyo na kila mtu ana uhuru wake. Tunawapa uhuru wale waliomshambulia, lakini mpaka leo nadhani wanaendelea kukaa kimya mmoja mmoja. Kwa muda mwingine unaacha, baada ya kuongea unaacha vitendo viongee. Sababu leo hii ndio maana nasema mpira sio mchezo wa kucheza na watoto wako. Mpira sio mchezo wa kucheza ambaye mtu umemwandaa, lakini kila mtu anajiandaa kuja kupambana na wewe. Sawa. Mpaka leo Robertinho toka amekuja hajapoteza mchezo wote kwenye ligi kuu. Sawa. Katika historia ukifuatilia, japo miaka ya nyuma tulichukua ubingwa mara 4 mfululizo, hakuna timu ambayo imepata matokeo mechi 5 mfululizo, hakuna. Robertinho anakifanya hicho. Kwa nini asiwe kocha bora? Leo hii watu walikuwa naimba kocha wa upande wa pili, mechi ya 3 kapoteza. Sawa. Huyu ambaye wanasema afukuzwe ameshinda mfululizo. Nadhani ni makosa, ni kuukosea mpira. Tulikuwa tunamkosea Robertinho. Kocha anashinda, timu inapata matokeo, nataka afukuzwe, unataka kocha wa aina gani? Kwa hiyo tusiende na matokeo uwanjani. Unapoenda kuangalia mpira, enda ukaangalie mpira. Kwa sababu muda mwingine na kufungwa ni kugundua makosa yako. Usipate kushinda tu ukiwa unashinda kila siku. Kuna siku niliongea hapa na waandishi kwamba namna unapokaa na mtoto nyumbani unamsifu kila siku na kumpenda, unamharibu. Lakini yule mtoto anayewajibika, unayemtuma, unayemhamasisha, unamjenga muda wa kujiamini. Kwa Kwa mimi niwapongeza hata wale walikuwa wanamsema, lakini swala la kufukuzwa Robertinho niliwaambia hata Robertinho yupo na yupo sana. Sawa, wao wanayosema afukuzwe hatofukuzwa kwa sababu viongozi tumewaamini, tumemkabidhi kazi. Tunachotaka ni malengo, malengo yanatimia. Unamfukuzaje kocha? Kwa hiyo Robertinho yupo sana. Wala walikuwa wanawaza kwamba kufukuzwa wanaendelea kuamini kwamba mpira ni swala la kuvumilia, mpira una status zake, mpira ni wa kuheshimu. Hata yule mpinzani unacheza naye umheshimu. Hakuna kwenda na matokeo uwanjani. Nenda kaangalie mpira, uvumilie namna ya kupambana. Yeah.
Watu wanataka pira biriani, hawalioni. Matokeo yanapatikana lakini pira biriani hakuna.
Mpira biliani. Hakuna timu inayopewa ubingwa kwa sababu ya mpira biliani. Timu inapata ubingwa kwa kupata ushindi, kupata pointi ndio unapata kombe. Hakuna mashindano duniani yanayoandaliwa kwamba timu inapiga pasi nyingi. Sawa. Hao wapiga pasi nyingi jana wamekaa. Wanaoangalia EPL. Man City jana amekaa. Na ndiye anayepiga pasi nyingi. Kwa mpira ni matokeo. Hizo pasi ni zana, ni kwa vitu vya ziada. Kuna mtu pale kaletwa muuza jezi upande wa pili. Anafanya nini? Mpaka wenyewe sasa hivi wanajilaumu wamepigwa. Lakini ukimpa mpira kama yeye anaweza kuuchezea. Lakini lengo halitimii. Na juzi tumeona kule amecheza Mbeya, amecheza dakika kibao, hamna anachofanya, haisaidii timu.
Muuza jezi yupi huyo? Tuweke wazi hapa, umetuacha.
Chembela ananitonya hapa nisimtaje.
Sisi tunataka tumjue muuza jezi huyo alioletwa upande wa pili.
Ndugu yangu, babu yangu hapa anasema nisimtaje, ila nyinyi mnamjua muuza jezi. Steady show wa Juma Jux. Mwanamuziki Juma Jux kuna steady show wake kutoka South.
Mcheza mpira naye pia.
Humjui? Ni vituko. Kwa hiyo tuendelee kwa nani Skudu. Nikuibia labda Skudu.
Umeona umtaje.
Nimeomba nimtaje usipate shida. Naona unaniuliza nimtaje Skudu. Muuza jezi yule.
Lakini hata hiyo.
Anajua kuchezea mpira, lakini anafanya nini kwenye timu? Kwa hiyo kama unataka mpira uchezewe, unataka mpira kwa ajili ya burudani, huwezi kupata manufaa.
Tulia bwana, wewe umeongea masaa mawili bwana.
Mbona kama Chembela na kitu kakasirika hivi, hata kama hakujibu hivi.
Tulia. Tunaongea mimi na huyo.
Mbona Chembela unataka umwambie nini hapa?
Nasema hivi, sisi tumepata mtu katuletea, tumeuza jezi. Lakini wao wamenunua rangi. Na mimi ndo niliwaambiaje, huyo mlomnunua huyo goalkeeper huyo mmenunua rangi, basi afadhali ya Ali Salim. Umeona, nimeongea kwenye media, wamenisikia viongozi wa Simba. Sasa hivi kila mechi anakaa Ali Salim. Sasa huyo mcheza disco, sijui mcheza nini sawa, na yule naye walouziwa rangi ile.
Umeuziwa rangi anakwambia.
Mimi ndo niliosema kwamba huyu mmenunua rangi, mrudisheni mtoto wa Ali Salim yule. Wamenisikia kwenye media. Mechi ya ngapi anadaka Ali? Achana na yule mtitu mwendawazimu yule. Yule si chizi mwendawazimu. Wewe unamfuata mtitu. Mimi nitaka kujibu hili swali hili, na sisi hapa niko mimi na mjukuu wangu anaongea na mimi najibu swali. Umeona? Huyu amesema kwamba wamemnunua mtu mmoja muuza jezi, na kweli jezi namba 6 iliuzwa sana. Umeona hiyo? Sasa na wao wame
Kwa hiyo umekubali kama amekuja muuza jezi kweli?
ndio tumeuza jezi na wao wamenunua rangi, wanakubali kama wamenunua rangi? Wao waulize wamekubali kama wamenunua rangi?
Eti umekubali kama rangi mmenunua?
Wamenunua rangi kwa yule Hafizi.
Mimi niseme tu nampongeza mzee wangu, amekubaliana na maneno yangu.
Yeye kakubali jezi wamenunua.
Ni jambo zuri. Mimi anachokizungumza yeye nadhani anakosea. Sawa. Goalkeeper ni mchezaji ambaye yuko peke yake. Akifanya makosa kwa sababu ni mtu wa mwisho kufanya clearing hakuna anayemsaidia. Sawa. Ukisema tumenunua rangi, hata Mdaka Mishale naye tumenunua mtu wa Etuguru. Maana wamemtungua na makosa ya kijinga. Kwa hiyo goalkeeper mzuri. Sawa, goalkeeper kusema tumenunua rangi sio kweli. Hapo ametudanganya. Kwa sababu ukiangalia hata goalkeeper wake kafanya mambo ya ajabu na yeye kafungwa. Sawa. Kwa hiyo kusema kuzungumzia Mdaka Mishale na yeye katunguliwa, kumlaumu goalkeeper Mwarabu ni kosa.
Mbona nimefuata kauli yangu? Bana yule bado anataka kuongea.
Goalkeeper Mwarabu ni mzuri.
Wacha.
Ila yeye kakubali kwamba Skudu ameletwa kwa ajili ya kuuza jezi. Yeye anasema anatusubiri na Al Ahly aangalie. Mpira ndivyo ulivyo. Yeye anachopigia hesabu zake hawezi kufananisha na sisi. Mwanzo walishinda goli 2-2, wakaona kwamba mpaka waandishi wao, nisema wasemaji wao, Alikamwe na mwenzake walisema 5-5 mechi 10, goli 50, pointi ngapi?
Sema.
Pointi 30. Nadhani wamedanganyana mpaka mashabiki wenyewe wamedanganyana. Al Ahly anapocheza na Simba yeye mwenyewe kule taarifa anazo. Makundi tumepangwa, Wydad mpaka leo anakuna kichwa. Wao wenyewe walitutishia mechi na Wydad. Kule mkienda wanapiga mabomu nani kilichotokea wote mlikuwa mashahidi. Al Ahly kashika nani, Wydad kashika kichwa anasali muda wote. Sisi mechi na Al Ahly tunajua tunacheza nao vipi. Sawa. Na ndio tumesajili akina Fondo.
Bila Fondo jana na Kennedy nadhani walikuwa wanashangilia goli nyingi na Singida walikuwa na uhakika wa kushinda, lakini ule ni ukuta wa Yeriko. Umeona kazi jana aliyoipiga. Sawa. Kwa mimi na hakika Al Ahly wakae wao wajifunze kwa sababu wako naye kundi moja, wakae waone wakubwa wanaocheza na wakubwa wenzao mechi inakuwaje.
Ukuta wa Yeriko.
Yaani akae ajifunze kwenye mechi mchezo wa Simba tarehe 20
Tarehe 20.
Huo ukuta wa Yeriko.
Yeah.
na Al Ahly.
Ehe, akae atulie na ajifunze kwamba wakubwa wanachezaje hizi mechi.
Eh bana, bado
Na
Mtitu
kwa sababu bwana bado anataka kuongea, hebu muhoji tena.
kabla hujampeleka kwake, kabla hujapeleka kwake. Mpira huu hivi vitu ni viushahidi.
Maana Mzaramo unajua ana roho mbaya kama nini sijui.
Ibenge aliwaambia Simba inayocheza kwenye ligi sio Simba inayocheza ligi ya mabingwa.
Kahojiwa pale nusu saa, toka hapa.
Ukiifuatilia Simba inayocheza kwenye ligi ya mabingwa utapotea. Ni Ibenge anaongea, kocha mkubwa, sio sisi. Kwa hiyo huyu yeye asubiri aangalie wakubwa wanachezaje mechi zao.
bwana, unaambiwa ujifunze kwa Simba kwenye mchezo wa tarehe 20.
Nakubali.
Uangalie Al Ahly anacheza vipi na Simba, na wewe uchukue mbinu hapo ya kumkabili Al Ahly na wewe kwenye makundi.
Nakubali nani? Nakubali na ndivyo ilivyo.
Kwa utajifunza.
Ndivyo ilivyo. Huwezi kufanya jambo bila kujifunza kwa mwenzio. Na kama unabisha muulize kapteni yule pale. Yule kapteni umemwona? Kapteni yule pale kapteni. Huwezi kuwa kapteni kama yule hajakufundisha. Huwezi kujua sukani kuishika ya meli kama yule hajakwambia nenda hivi, chukua kozi hii, chukua kozi hii. Au wewe kama hutaki uangalie wewe mwenyewe. Mimi bwana, mimi nakubali kimsingi. Mimi sio kama fulafula au kina Simba. Maana mafulafula wa Simba hakuna hata mtu mmoja siku moja ushamsikia anamsifia, anaisifia Yanga na anawasifia wachezaji wa Yanga au mafulafula. Mmoja wapo Mtitu mfulafula. Umemhoji pale karibuni masaa 4 pale. Si tumekaa hapa mimi na rafiki yangu. Leo tunahojiwa sisi, yeye kaja hapa kimbelembele kama mwanamke vile.
Bwana Laurent,
Naam.
umesikia kilichotokea Singida?
Kahojiwa pale masaa 4.
Marefa bwana.
Nasema
Unielezee kilichotokea.
Marefa imekuwa Simba mnaimbiwa sana marefa.
Okay. Mtangazaji na wachambuzi wa mpira na mashabiki wa mpira kwa ujumla. Kwanza asante kwa swali lako. Napenda niongee vitu viwili. Kwanza nianze na watu wanaotuonyesha mpira. Niwapongeze sana Azam, wametumia gharama kubwa na wanatusaidia mpira kuuona. Lakini nipeleke ombi kupitia TV yako hii. Azam wametumia gharama kubwa sana kudhamini mpira na wanatumia mpaka leo gharama kubwa sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho wanatakiwa wajiulize Azam, warudi sokoni wakatafute kamera ambazo zinatakiwa kuonyesha mpira. Hizi kamera zimeshapitwa na wakati. Wanaleta maswali mengi sana kwa watazamaji, wanaleta maneno mengi sana ya mpira kwa sababu ya wao wanachotukosea watazamaji. Mbao toka mechi ya Mbeya ile ya Prison na mechi ya jana. Mpira hauonyeshwi clear, mpira hauonyeshwi kwenye matukio sahihi. Slow motion zile kama za Ulaya hatuzioni. Unaposababisha slow motion kuto kuonekana, unaleta maswali mengi sana kwa watu wa mpira, na watu wengi kizazi hiki wamekuwa waongeaji kuliko ushuhuda. Kwa hiyo muda mwingine baya linatukuzwa kuliko ukweli wenyewe ulivyo. Slow motion zikionekana itakuwa rahisi sana. Jana wanalaumu lile goli la Fili na kuna move moja kaipata Miquissone. Unauliza, tunakimbilia kusema tu mtu amezidi, lakini muda mwingine wakati pasi inapigwa inawezekana yule beki anataka kuua offside, kutengeneza offside. Ukisimama mwenzio akakimbia, kuna namna nyingine huwezi kuwa offside. Lakini turudi hapo, hata kama ni offside, tatizo lililopo Tanzania sio Simba. Simba sisi hatuna makosa kama wanavyosema wao ni offside. Makosa ni ya marefa. Tuna timu mbili hatua ya makundi. Timu ya taifa imefuzu AFCON. Kwa nini hatuna waamuzi kwenye hii michuano yote? Hatuna waamuzi kwa sababu waamuzi wetu viwango ni vidogo. Kila siku wachambuzi wanaongea. Kwa makosa sio ya timu, makosa yameshajionyesha. Azam kaonewa Dodoma. Nadhani sio kwamba Dodoma walifanya mipango. Sawa. Singida kamdhulumu Mtibwa pale Manungu, sababu ya waamuzi. Sawa. Na hii nyingine wanayosema yao Simba. Kwa muda mwingine waamuzi ndio wenye shida, sio Simba mwenye shida. Sawa. Waamuzi wetu ndio wana shida. Kwa kuangalia mechi moja kuishambulia Simba ni kukosea mpira. Tuwaseme hao waamuzi. Waamuzi ndio wanaokwamisha mpira, sio Simba. Sawa. Sisi tumecheza mpira. Kwa hiyo kama tumecheza mpira na goli limepatikana, sisi tusishangilie. Swala la goli, kama wanaongelea mpira waongee mechi zote. Na makosa ni ya waamuzi, ndio maana hata African hawapo, hata mmoja hayupo. Tuna timu mbili makundi, lakini waamuzi hawachaguliwi. Sawa. Kwa hiyo makosa ni ya waamuzi, makosa sio ya Simba. Yeah.
Kwa hiyo makosa wanaoilaumu Simba wawalaumu waamuzi, waachane na Simba.
Mafuta na maji yanajitenga. Ukishaona mtu anaanza kulalama ujue dawa inamuingia. Wote wanaolalamika offside kwamba dawa imewaingia. Wangekuwa wameshinda mechi na EF, isingekuwa habari ya Simba kushinda. Kwa hiyo maji na mafuta yanajitenga. Magugu na ngano viache vikue pamoja, zeni tutavuna ngano, magugu tutayatia moto. Ndio kinachoonekana.
Bwana Laurent, shukrani.
Asante sana. Okay.